Walda, umefikiria nini?
Kazi.
Eh?
Yaani nimetafakari zawadi gani nitamletea huyo mgeni wetu mpya. Akili katua kwenye nguo. Maana huyu kula hali.
Kula hali kakwambia nani? Yaani huyo kijacho anakula, huyu ndo mwakilishi. Yaani wewe ungebeba tu mzigo huko wa minini sijui wanaita misosomolo. Angekuja kufakamia hapa mwenyewe ungefurahia show. Anakula huyu. Hey.
Lakini mimi nimekuja. Wewe niambie tunataka nini mdogo wangu, niingie jikoni mwenyewe nikukaangie.
Hapana dada, wala nisikuchoshe dadangu. Umeniletea hizi nguo. Kwa kweli nashukuru sana. Pia umenipa hamasa.
Haya wanangu, napenda sana jinsi mnavyopendana
Hebu angalia hichi kimguu dada.
Hata wewe ulikuwa hivyo hivyo. Tunatoka mbali.
sana. Ila Walda mwanangu, naomba dakika mbili tuongee mimi na wewe.
Oya we. Pweza.
Wa bobu iko cha ukucha jau nyonga kizima hiyo hiyo SK.
Oya we. Oya we Pweza. We vipi babu? Uko sawa kweli babu?
Hii kabe. Ah, mwanangu hatari mwanangu. Mimi nipo na bobu wenji wenji mwanangu. Mwanangu umenirushia kweli mwanangu. Umenitoa stima wakati mimi nipo na bobu nakula kushi mwanangu. Mbona tutapiga kama hizo mwanangu wewe? Yaani mwanangu mimi na bobu mtu wetu yani tunakula kushi mwanangu. Afu mwanangu nata unatapiga kama hizo mwanangu kabelavu kama mapenzi.
Oya uko sawa mwanangu.
Mimi niko na Bobu Marley winji winji mwanangu. Katika kitu Bobu Marley kanisifia. Yaani katika mwanaume shujaa mimi ndo peke yangu mwanaume shujaa. Ni katika oni wote mwanangu. Yaani Bobu mimi kanipa maelekezo. Yaani katika mwanaume fanya kitu cha maana wewe. Yaani mimi kumpa mwanangu ile jina la Bobu Marley. Ikanipa respect mwanangu sana ni mwanangu. Yaani mtu betu na Bobu Marley mwanangu kuna kula kushi.
Ah? Tili tala na bobu uongo mwanangu.
Tobetu mwanangu na kuelekeza winji winjili tu mwanangu. Oa. Siongobe sio poa mwanangu. Penyewe nimemwacha na nyonga kitu ile anaibuka hapa mtaani.
Yaani mke wangu, kiukweli katika siku ambayo mimi nitafurahi ni siku ambayo mtoto wangu amezaliwa na mimi nitaitwa baba rasmi.
Sio wewe tu mume wangu, hata mimi mwenyewe nasubiri sana kwa hamu mtoto wetu azaliwe.
Wow. Ina maana kile ambacho nakipenda mimi na unakipenda iko iko.
Kabisa mume wangu, yaani kitu unachokipenda wewe na mimi nakipenda.
Wow. Sasa kitu ambacho nahitaji nimfanyie mwanangu kiasi kwamba akizaliwa nawe na historia kwamba babake alimfanyia kitu kabla hata hajazaliwa. Nahitaji nimnunulie vinguo mwanangu, akizaliwa tu akutane nao.
Wewe tena mume wangu, lakini kwa nini usisubiri nijifungue kwanza ndipo ununue nguo za mtoto?
Acha habari hizo mke wangu. Sasa kuna ubaya gani mtu kuandaa chakula ikiwa bado haisi njaa?
Hakuna shida. Kuna watu wanawajengea watoto zao nyumba kubwa, maghorofa kabla hata hawajazaliwa. Mimi nguo tu.
Kweli?
Sure, cha uoga.
Basi itabidi wakati tumjenge gorofa.
We.
Hii sio mchezo. Sasa sikiliza mwanangu Pweza, umesikia? Mimi ngoja nkadake cha kiswizwa pale kidogo uje tupemese pemese ili mradi kuweka ubongo sawa. Si unajua mwanangu chendu chendu hizo ili mradi utulie. Au sio mboi wangu?
Baridi usichelewe basi mwanangu, maana Bob Marley anakuja na SK.
Wewe tuliza msodo. Tuliza msodo, nisikilizie hapa hapa, acha mapepe, acha wenge.
Au sio unakuja mwanangu? Mimi nakusikilizia basi mwanangu.
Chakwale
Usiweke basi mwanangu.
kama Subaru baba.
Oa babu, usikae sana mwanangu. Bob Marley anaibuka, akasema anaibuka hapa mtaani le. Tunafunga tu mwanangu, leo tunakula koshi paka majogoo.
Sasa mwanangu Walda, kwanza nikushukuru sana kwa zawadi ulizomletea mdogo wako. Japokuwa hatujui Mungu anatuletea nani, lakini kwa utabiri wako huenda ikawa ni huyo huyo ambaye umemtabiria kwa zawadi ambazo umeleta. Nashukuru sana mwanangu.
Nashukuru pia.
Alafu kingine mwanangu, umepotea sana. Hii hali inamfanya Zatiti anajisikia vibaya. Yaani anahisi kama umemtenga kulingana na wakati alionao kwa sasa. Muda mwingine wakati mimi naenda hospitalini namwacha peke yake. Yaani nakosa amani. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza mwanangu uje uishi hapa, uwe karibu, yani usiwe mbali na sisi. Hii ingenisaidia sana mimi na ingemfariji sana Zatiti. Wewe ni dada yake na yuko katika kipindi cha mwisho sasa hivi, anaelekea kwenda kujifungua. Kwa natakiwa tuwe naye karibu sana. Niko peke yangu. Nakuomba sana mwanangu Walda.
Kwanza naomba nitangulize samahani mama. Najua jinsi gani ulivyojitoa kwa Zatiti. Pia kuna muda mwingine tunatafuta maisha, afu kuna muda mwingine tupo kwa ajili ya familia. Kwa hiyo naomba niombe radhi sana. Nadhani sasa hivi tutakuwa pamoja.
Kwa nini unapanga nguo? Unataka kuondoka sio? Kibendu, sinaongea na wewe.
Keina, nisikilize. Wewe mimi sielewi ujue. Mimi naona mapicha picha ujue. Mimi naona kama jitu linanifuata hivi. Oa, damu ya mtu sumu ujue blood. Oa, mimi niache nijichenge.
Sasa ndio unachukua maamuzi ya kuondoka? Na una uhakika gani kama umemuua?
Usijue, nisikilize. Oa, yule mtu mgomba ujue blood. Oa, midamu kibao inamtoka. Oa, yule mtu kashakufa.
Sasa unataka kuondoka na vipi kuhusu mimi? Unaniachaje Kibendu? Sasa Kibendu, hebu kwanza tulia, usichukue maamuzi hayo lakini.
Nisikilize Keina, acha ubishi ujue. Acha ubishi blood. Oa, yule mtu kashakufa ujue. Hivi ndo kimfano sasa mimi ndo nitaendelea kuishi hapa, au sio bana? Mimi nimekamatwa, nimeenda mabovu, unaishije? Hujamsikia Kabi alichokiongea pale? Oa, yule mtu ameshakufa Keina.
Mimi nakushukuru sana mwanangu kwa hicho nilichokueleza, kama umekipokea. Yaani nashukuru sana. Sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, matukio ni mengi. Yaani kiasi kwamba napata wakati mgumu sana. Ninapotoka kwenda hospitalini kuhudumia mgonjwa, Zatiti namwacha peke yake nyumbani. Yaani nikiwa kama mimi peke yangu, kichwa changu kinaenda spidi sana. Naweza hata nikagongwa na gari. Uwepo wako hapa kwangu ni faraja kubwa. Na sio kwangu tu, hata kwa mdogo wako Zatiti, kwa mgonjwa hospitalini shemeji yako, itakuwa amani. Sisi ndo tunatakiwa tu wafariji hawa watu.
Ni kweli mama, wala usio na hofu. Naamini sasa hivi tutakuwa pamoja.
Kweli
Kweli mama, naomba tuwe na amani sasa hivi.
Basi sawa.
Karibu.
Habari yako? Habari.
Sijaziandaa.
Masozi,
Abe.
kuna habari mbaya sana.
Taarifa gani hizo?
Kibendu na wenzake wameua.
Unasema nini? Kibendu wenzake wameua? Hapana. Sio kweli. Usiniambie hivyo. Kibendu auwe? Usiniambie hivyo. Kibendu ametoka kubadilika. Yaani kabadilisha kila kitu katika maisha yake. Na ndio maana akatafuta mke wa kuoa. Hawezi kufanya kitendo hicho bwana. Hawezi kabisa. Sema jambo lingine. Eh? Sasa hivi Kibendu hata wale wauni alikuwa anashirikiana nao, sasa hivi ameachana na mambo hayo kabisa. Hata wizi ule kaacha. Hawezi kufanya hivyo.
Masozi, mimi siwezi kumchukia Kibendu. Ila ninachokuelezea hapa nimesikia kwa masikio yangu. Siwezi kumwongopea na wala hajanikosea chochote. Huu ni ukweli Masozi. Kibendu ameua.
Kisa. Itakuwaje lakini, eh? Mja asili ni kweli hawezi kuacha asili yake. Na tabia ni kama ngozi ya mwili. Eh? Jamani, amejifanya kubadilika kwa siku mbili tu, kuwachezea tu akili. Kwa hiyo amerudi vile vile tabia yake ya zamani, maskini. Sasa itakuwaje? Kwa hiyo vipi? Wamemkamata eh?
Hapana, hawajamkamata. Amekimbia. Ila kwa jinsi anavyoonekana ile kesi itakuwa kubwa sana.
Ni sawa pia, wala hakuna shida, kwa sababu siku zote hauwezi kumfuga paka kwenye banda. Iko hivi. Nyinyi furaha yenu ilikuwa ni kuona mimi napotea, na ndio maana muliipika kesi kwa kushirikiana na yule kipala mterezo, hali ya kuwa sihusiki na kesi yoyote. Mnakuja kunisingizia kwamba mimi nimemwagia tindikali Tasha. Kweli? Mbona vitu ambavyo sihusiki navyo kabisa? Lakini kwa sababu nina Mungu, Mungu akasema hapana, hii kesi hauhusiki nayo, na ndio maana leo hii unaniona tunasema the king is back, mfalme nimerudi. Mna lolote la kusema? Hamna eh? Mnanitolea mimacho kama mjusi arobano kwenye mlango. Safi sana. Sasa iko hivi. Jambo ambalo mnapaswa kulijutia ni kama mungeweza kufanikiwa kunipeleka mimi jela. Mulitaka familia yangu ilelewe na nani? Eh? Mtoto wangu akizaliwa aje kulelewa na nani? Mwanamke wangu akijifungua alelewe na baba gani kama sio mimi baba yake? Nyinyi mngepata faida gani?
Bwana, hebu kelele wewe.
Lazima niwaambie ukweli. Mnachojivunia nyie hicho, hata mwanamke wangu anacho. Mwanamke wangu na yeye ni mjamzito, lakini pia ni mzuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho napaswa kujivunia. Mna lipi la kuniambia? Mna chochote cha kusema?
Wewe una mwanamke bushoke kama wewe eh? Una mwanamke mjamzito hivi? Umepata wapi ujasiri wa kuingia ndani ya hii nyumba? Hiyo mosi. Pili, kama wewe huna makosa na uhusiki na chochote, mbona unatumia nguvu nyingi sana kujisafisha na kuomba radhi?
Sasa kama wewe umesamehe, umejisumbua kwa sababu uliyemsamehe hapa hayupo. Naye amekukosea kati yetu katika hii familia. Sisi tumekusamehe duniani mpaka ahera. Unazungumzia uzuri, mwanamke mjamzito. Ninachokifahamu mimi, we maisha yako yote mpaka utaaga kwenye hii dunia hutopata mtoto. Utakuwa na dumia tu watoto wa wenzio na kulea mimba za wenzio wanaume. Na unapozungumzia uzuri, eti nina mwanamke mzuri, nadhani hujui hata mwanamke mzuri ni yupi au ni nani. Tizame Zatiti, Mrs. Tasha, mwanamke mwenye umbile lake wastani, shepu yake iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, sio ya kubusti kidunia, mwenye tabia njema, tabia angalia walivyokushika kwa hapa, eti mzuri. Mtoto mwenye maadili angekuwa anafanya kitu kama hicho? Yaani anatuonyesha nini? Nani hapa hajui mapenzi? Unaweza ukanieleza hivyo? Sasa wewe na hiyo shombo yako ambayo unawatunzia wenzio wenye kujua kutia mimba na maana ya kutia mimba, unawalelea wanaume wenzio, naomba kusanya mbaliga zako toka ndani ya nyumba yangu.
We mama, hebu acha kudeka. We ni mtu mzima, jikaze. Si unaelewa kinachokulizaliza hapa ni nini? Acha wivu. Sijui unaelewa? Unatakiwa upate mawani ambayo itakusaidia kuona vizuri. Utaweza kugundua kwamba my wife is so beautiful. Sijui unaelewa compared to huyu. Sijui unanielewa? Alafu kingine, mimi sijaja kuomba msamaha. Msamaha nani wa kumwomba msamaha hapa? Hakuna wa kumwomba msamaha. Niombe msamaha kwa kitu ambacho sihusiki nacho. Nimehusika kwenye kumwagia Tasha tindikali mpaka nije kumwomba msamaha? Namuomba nani hapa msamaha mimi? Acha kujilizaliza, jikaze, sio muda wa kudekadeka huu. Sijui unanielewa. Alafu naomba tu nikukumbushe kwamba mimi naitwa Chiko Master Sindra ya Mutra.
Kipenzi changu,
Hello mke wangu Zuu.
habari ya kushinda?
Safi kabisa. Sijui huko umeshindaje mke wangu.
Mi salama, lakini na ujumbe wako kutoka kwa Saili. Sio ujumbe mbaya. Yupo chumbani amepumzika, lakini amekumisi sana baba yake. Anatamani kukuona. Hata mimi mkeo nimekumisi pia.
Oh, wow. Nimemisi pia Sahilo wangu. Amsalimie sana.
Jamani wapendwa wangu, sijui naweza nikaongeza juice.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho.
Inaniumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.